Kwa jina naitwa SSF Haji Pando Hamadi, ni mkuu wa kitengo cha operations zimamoto na uokozi Zanzibar. Tulipata taarifa mnamo majira ya saa 3 na dakika 45 za usiku huu kwamba kuna kiwanda cha mbao kinateketea kwa moto maeneo ya Kwerekwe. Bila ajizi tukatoka kwenye kituo chetu na tumefika, na ni kweli moto ulikuwa mkubwa, lakini mpaka sasa hivi tayari tumekwisha kudhibiti moto huu na kila kitu kiko sawa. Kwa haraka haraka hatuwezi kuzungumza nini chanzo cha tukio hili, kwani ni mapema mno. Tutaleta timu yetu na lazima watajua nini chanzo cha tukio hili. Na mpaka sasa hivi hatujajua ni wahanga wangapi kwenye eneo hili, kwani eneo kama hili ni eneo kubwa, kwa maana patakuwa na watu si zaidi ya 5, 6 mpaka 10. Hatuwezi kujua sasa hivi. Hapa tutakuja kufanya manini, kuangalia nini tatizo. Hapa tutajua wahanga ni wangapi na vitu vilivyokuwemo vina thamani gani na kila kitu kitakaa sawa.
Naitwa Amani Ayubu Makame, Sheikh wa Shehia Mwanakwerekwe. Tupo hapa kwenye maeneo ya karibu na daraja Sheli Mpya, maduka ya furniture. Duka moja limepata moto na kuunguza vitu vyote ambavyo vilivyokuwemo ndani ya nyumba. Hapa pana maduka manne ya wafanyabiashara wanne, yote yamekwenda na kila kitu kimekwenda kwa moto. Na bahati nzuri tumefanikiwa kuzima ili usiendelee na maduka mengine. Na jitihada ambazo zinafanyika ni kubwa, na moto ulikuwa mkubwa, hausemeki.
Haya, na mimi kwa jina naitwa Bwana Muhidini Ali Muhidini, ni naibu mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa. Kwa kweli baada ya kupata taarifa za moto huu, sisi kama kamisheni tulifika katika eneo hili kuja kujitizamia halisi, lakini vile vile tulipofika lazima tuseme ukweli kwamba tuliwakuta ndugu zetu fire, ndugu zetu wazima moto ambao wao ni wadau wakubwa kwetu sisi, walikuwa tayari katika harakati za kuzima moto huu, na tunashukuru kwamba katika harakati zao vitu viwili ambavyo sisi kama kamisheni ya kukabiliana na maafa tunakuwa tunaviangalia, kwanza ilikuwa ni kupoteza maisha ya binadamu, lakini tunashukuru kwamba hakuna mtu ambaye alifariki. Tatizo lililojitokezea kubwa ni mali iliyokuwa imeathirika zaidi, lakini fire kama wao wamejitahidi sana kuzima moto huo. Kwa hiyo tuambie tu ambao hawa watu ambao walipoteza hizi mali zao wawe na subra kwa kipindi hichi ambacho kimetokezea hii ajali ya moto, kwa sababu ajali hii sio kama kitu ambacho sisi wenyewe tuliiomba, ni ajali ambayo Mwenyezi Mungu ameitaka, lakini kwa vile jambo la Mungu ni kubwa, basi tutakwenda nalo na tujue tutaenda nalo na tujue nini kilichofanyika. Lakini niseme tu kutoa tahadhari kwamba wenye maduka, wenye majumba, wenye kila kitu ambacho kinaweza kusababisha mambo ya moto, basi lazima wachukue tahadhari za kujua kwamba kitu gani kinaweza kusababisha kuleta maafa katika majengo yetu au katika maeneo yetu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.